Wednesday Night Live ndani ya studio za Azam TV, muda huu ambao utakuwa umekaa umetulia baada ya siku nzima na shughuli za hapa na pale, kuweza kuangalia je, kipindi hiki leo hii kinakuletea nini. Na kama kawaida ndani ya Wednesday Night tunakuwa nami Patrick Nyembera nikiwa na wageni tofauti tofauti tukizungumzia michezo ya aina tofauti. Na leo hii kwa namna ya kipekee kabisa kabisa, tunaye mmoja kati ya makocha vijana waliopiga mpira kikweli kweli na ambao wamekuwa na kiu ya kujiendeleza kuweza kupanda madaraja ya ukocha, na hivi karibuni basi ameweza kuleta heshima kubwa sana nchini kwa kuiongoza timu ya vijana wenye umri chini ya miaka 20, timu ya Ngorongoro Heroes kuweza kuchukua ubingwa wa ukanda CECAFA kule Kampala, Uganda. Studio nipo naye Zuberi Katwila. Karibu sana.
Asante, nashukuru sana kwa nafasi ya kipekee ambayo kuwa mmenipatia. Kwa hiyo tuko pamoja na tutaongea zaidi.
Safi sana. Unajua Katwila, kwa watu ambao wanamfahamu tu kwenye tasnia yake wanaweza kumuona tu kwamba alikuwa ni yuko katika eneo, lakini Katwila huyu kacheza break dance wana Katwila huyu na vituko vingi sana pale Oyster Bay. Ni kumbukumbu nyingi sana. Hivi Katwila, ukiweka ile taswira ukakumbuka wenzako na kina Tigana, kina marehemu Peter Lupokela pale Oyster Bay, unaweza ukaangalia kama kile kizazi kingekuwa muda huu ingekuwaje?
Kizazi kile ni cha kipekee naweza kusema kwa sababu kilikuwa juu yangu, na lakini sisi tulikuwa tunafuata nyayo zao, kwa maana wao walikuwa wako vizuri zaidi na walikuwa wanapata nafasi ya kucheza katika timu za mashindano makubwa, kwa mfano kama Sigala na timu zingine Prisoner hivyo. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunajifunza kwao na walikuwa wanahamasisha watu kucheza mpira.
Yeah.
Kwa hiyo na sisi tukienda pale at least tulikuwa tunajifunza hivyo na tulikuwa tunapata hamu ya kutaka kucheza mpira kama wao.
Yeah.
Kwa hiyo ni kizazi kusema ukweli kimepita, lakini kusema kweli kama kingekuwepo sasa hivi ungekuwa na majibu mengine.
Yeah. Katwila, umekuwa ni kocha mmoja kati ya makocha vijana ambao wamekuwa na timu au wamechezea timu wakakaa katika timu wakaja kufundisha katika timu, namaanisha Mtibwa Sugar ambayo imekuwa na tabia ya watunuku wachezaji wake kutokana na kile ambacho wamekifanyia katika klabu yao. Umekuwa katika muda mrefu, lakini kwangu mimi swali la kwanza kabla tujaenda katika mafanikio haya ni nini kilichokupa uvumilivu wa kusema kwamba wacha niendelee kufundisha, nitafika pale nitakapotaka?
Kikubwa ni maandalizi. Kusema ukweli, kuna watu walituona jinsi tulivyo wakati tunacheza na wakapendekeza kwamba wewe ukitoka hapa unaweza ukaenda hapa kutokana na wewe jinsi ulivyo. Kwa maana tulikuwa katika timu kama wachezaji na tulikuwa viongozi, kwa maana kapteni, tulipia katika nafasi hizo za ukapteni. Kwa hiyo tulivyokuwa tunaongoza vile, at least walimu fulani walituona kwamba wewe ukitoka kwenye ukapteni unaweza ukaingia kwenye ualimu kutokana na personality yako ilivyo. Kwa hiyo sasa ni jukumu letu sisi wenyewe, ulivyoambiwa hivyo unaweza ukafuata. Kwa hiyo tukaamua, alianza Meki akaenda kwenye ualimu na mimi nikafuatia, na wote tulipitia kwenye ukapteni tukiwa Mtibwa. Kwa maana sasa tukakubali yale majukumu ambayo kuwa mtu anakutazamia, sababu mtu anavyokuona ndo anaweza akakupa picha ambayo kuwa unaweza ukaenda kufanya. Kwa hiyo tulipokea kwa mikono miwili.
Kwa hiyo tunaisikia harufu ya Shabani Nditi hapa, maana makapteni hapa wanapita hapa Mtibwa.
Shabani yuko kwenye maandalizi, lakini sasa ndio hivyo ninavyokuambia wewe unapokeaje maandalizi hayo, kwa sababu mimi sasa hivi mwalimu na Shabani yuko chini yangu, unaweza ukamwambia hicho kitu yeye anapokeaje?
Yeah. Yeah. Yeah.
Umeona? Kwa hiyo inabaki kwake yeye mwenyewe, lakini kama klabu, kama uongozi upo tayari kufanya kama walivyotufanyia sisi kwa makapteni wote ambao kwa wamekaa pale kwa heshima zote kama tulivyokaa sisi. Kwa hiyo na yeye unavyoona wewe mtazamo wako ni yeye mwenyewe ilobaki sasa, anaweza akapokea hilo kwa mikono miwili au bado yuko 50-50, lakini klabu inaweza kumsomesha kwa gharama zozote na huku akawa mchezaji, huku akawa anaendelea kusoma kozi za ualimu mpaka atakavyokuwa tayari mwenyewe kutoka.
Ya, Mtibwa Sugar ni moja kati ya timu ambayo imekuwa ikipenda pia kuwatengeneza wachezaji wenye umri mdogo. Mwito wa kwenda kufundisha timu ya vijana wenye umri wa miaka 20 ulipokea vipi na ulikuwa unaona vipi majukumu yale? Maanake wengi sasa hivi wa makocha mnaogopa kuacha klabu huku unaenda kufundisha timu ya taifa ukipewa majukumu mawili hayo.
Kikubwa ni jinsi gani walivyokuamini, na wao wameona hivyo na wakaleta barua ya maombi ya kuomba mimi kujiunga na timu ya taifa. Viongozi wakakaa chini wakalifikiria wakalikubali, kwa sababu huku ni wito wa timu ya taifa na hii ni klabu. Wakaangalia muda gani ambao kwa naweza nikakosekana, wakasema hamna tatizo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kuwa viko wazi, havikuwa vya kusema labda umepita shortcut, na kubaliana kwetu tukaacha mipango mingine kwenye klabu iendelee, mimi natumikia huku. Kwa hiyo wao walivyoona, kwanza ni washukuru, wamepata sehemu sahihi Kwamba wameona nishai kukaa na vijana kwa sababu nishafundisha under 20 Mtibwa na vile vile mafanikio ya under 20 Mtibwa wanayaona. Kwa hiyo nafikiri wakaona sasa ni wakati wa kumpa mwalimu ajaribu naye katika nafasi hii, kwa sababu ameshaona vijana wengi tumekaa nao na matokeo mazuri yanapatikana, kwa maana vijana wengi wanaleta majibu kwenye vilabu vingine, wanasajiliwa wakiwa bora zaidi. Kwa hiyo kwangu ikawa rahisi sana kukaa nao kwa sababu ni vijana, naona kama ningekuwa Mtibwa.
Yeah. Program ya vijana waga ina utata wake, na soka la Tanzania lipo uwanjani, lipo kwa mashabiki, makocha wazuri zaidi wako nje kuliko hata wale ambao wanakaa na wachezaji. Uchaguzi wa wachezaji waga una mambo yake. Jukumu ulivyokabidhiwa lile Katwila, kabla tujaanza kuondoka kwenda huko, selection ya wachezaji uliangalia vipi? Program yako uliitengeneza kwa namna gani na ulitaka wasaidizi wa namna gani?
Kuselect wachezaji ni kazi ngumu kwa sababu lazima ufikirie ni Watanzania wote wanatakiwa mwenye uwezo umwite pale, lakini yote na yote kuna idadi ambayo kwa itatakiwa kwenye mashindano. Lakini sisi tulikaa chini na mkuu wa ufundi wa TFF pamoja na viongozi wengine wa TFF ambao kuwa wana majukumu ya vijana. Kwa hiyo tukakaa chini tuite vijana wa idadi gani, tukaita kama 35 ambao kwa tulikuwa tumeweka katika vigezo tofauti tofauti, kwa maana wale waliokuwa shiriki Gaboni mwaka ule wakina Jobu na walioshiriki mwaka huu wakina Kevin, tuwachanganye na hatimaye basi tufanye selection, wakishakuwa 35 tutafute 20. Kwa hiyo tulikaa chini, haikuwa rahisi kufanya hivyo, na hatimaye mpaka unatapata 20 vile vile ilikuwa ngumu. Nilichelewa mimi kupeleka majina kutokana wote wengi walikuwa bora zaidi. Kusema kweli walikuwa bora, hata wale nilio kuwepo kwenye mashindano ni bora zaidi, lakini ilitakiwa idadi. Kwa hiyo nilitumia tukiufundi kwamba niende na hao 20, kwa maana jinsi gani nitakavyowatumia kutokana na mahitaji. Kama mmoja anaweza kupata matatizo nimtumie vipi? Sababu kibalance number haiwezi kaenda kila position watu wawili. Ni wachezaji 20. 20 hapa makipa lazima uende watatu.
Yeah.
Kwa hiyo wanabaki wachezaji 17. Haiwezi kugawanyika wa ndani wawili wawili.
Yeah.
Kwa lazima kuna sehemu ambazo kuwa mchezaji anaweza kaenda ka fixed number ambayo kuwa sio ya kwake. Kwa hiyo nilichukua wachezaji wa aina hiyo ili walete ushindani na kulipa matokeo na upinzani zaidi.
Na mfumo gani sasa uliangalia? Kwa sababu wewe umeshaangalia soka la ukanda wa CECAFA jinsi ilivyo, uliangalia wale wenye umri chini ya miaka 17, lakini soka la ukanda wa CECAFA ulikuwa unalifahamu kwa undani. Baada ya kupata hiyo selection ambayo ilikuwa ni ngumu, maandalizi ya kwenda kule sasa Kampala yalikuwa namna gani, na ulikuwa unazionaje hizo timu nyingine ambazo unaenda kukutana nazo?
Kwanza lazima uangalie timu za ukanda huu wa Afrika Mashariki, timu gani na nchi gani ambayo kuwa inakuwa na upinzani mzuri na ina vijana ambao kuwa wanakuwa wanapata matokeo mara kwa mara. Kwa hiyo Uganda walikuwepo, Kenya walikuwepo na Ethiopia. Hao ni timu ambazo kuwa wanasumbuaga sana katika ukanda wa Afrika. Kwa hiyo tulijiandaa hivyo na tulipata muda mzuri, kwa maana tulipata siku kama wiki mbili na baadaye mashindano yalivyosogezwa mbele tukapata wiki nyingine tena. Kwa hiyo kwa kusema kweli muda mzuri wa maandalizi uliopatikana, na tulijitahidi kuingiza vitu au chemistry ambayo kuwa nilijua naamini nitakavyowapa hii inaweza kaenda kulipa majibu mazuri kule, kwa maana lazima uwe uko timamu kabisa. Mechi unacheza leo, unapumzika siku moja, siku ya pili ya tatu unacheza tena. Kwa hiyo angalia jinsi gani wachezaji wanapokuwa wanatumika, na unaweza ukamtumia mchezaji mmoja bila kumbadilisha, lakini akawa anapata uchovu fulani, lakini lazima umbadilishe baadaye. Kwa hiyo kikubwa niliangalia hivyo, lazima wawe timamu ili wamudu mashindano yote mpaka mwisho.
Na utimamu huu ni namna gani Katwila? Manake nafahamu watazamaji nao wanapata shule hapa, kwa sababu unaweza mtu akampa mazoezi mtoto wa miaka 15, zoezi anaofanya mtu wa miaka 20 na vitu kama vile. Hawa wa miaka 20 utimamu wao ulikuwa unazingatia nini haswa?
Wa miaka 20 washaingia kwenye ushindani wa kubwa, kwa maana wale wadogo wanacheza tu ambao kwa under 15 wanakuwa wanacheza kujiburudisha zaidi, lakini hawa miaka 20 wanakuwa ni ushindani ambao kwa wanaweza kucheza hata ligi yoyote. Kwa hiyo lazima uwape kitu ambacho kuwa kitamfanya ashindane zaidi, kwa maana hawezi kwenda kule asema enjoy tu football. Lazima ashindane, ajue atoke na matokeo mazuri. Kwa hiyo lazima niwampe mazoezi ambayo kuwa ya uvumilivu na ya ku maintain football, ambapo kuwa ku possess mpira na kushambulia, kwa maana lazima ushambulie utafute ushindi. Kwa hiyo ulikuwa hivyo, na niliwaandaa kisaikolojia kwamba tunatakiwa tupate matokeo ili tuingie finali. Kwa hiyo walikuwa kishindani zaidi.
Wewe ni muumini wa mpira wa Wa kutandaza, muumini sana na umekuwa ukipenda hiko kitu siku zote. Wachezaji hao ambao walichukua kwenye selection walikuwa wanatoka maeneo tofauti. Na nafahamu kwamba maeneo yetu au timu zetu, kila timu makocha wanakuwa na mbinu zao za kuwafundisha. Na ukishafika 20 kama ulivyosema, wakati mwingine kunakuwa kuna ugumu kwa nchi yetu kuanza kuwabadilisha watu kwa mfumo wanaotaka. Sasa wiki mbili zile au wiki tatu zilitosha kuweza kutengeneza kile ulichokitaka, na ulikuwa unaenda Kampala ukiwa bado na asilimia ngapi hujatimiza kile unachokitaka kwa wale vijana?
Kikubwa mimi nilikuwa naamini kile nilichowapa, na kwa sababu nishakaa na vijana na wale vijana niliowateua nilijua watafata vile ninavyotaka mimi, na maana vile ninavyotaka kwenda kucheza najua wanaweza kanifanyia kazi hiyo, ndio maana nikawachagua wale. Na mfumo wa kucheza lazima kwanza upate wale watu ndio utapata kile unachotaka kwenda kucheza. Lakini kama wewe unataka kucheza hivi afu wale watu hauna, huwezi kupata kile kitu ambacho unasema watu waone mfumo unaotumia. Kwa hiyo watu niliowachukua nilijua watanipa ile krimu ambayo kuwa watu wataona kweli wanacheza kitu fulani ambacho kuwa na mwalimu anakitaka. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa nilichozingatia, na kingine kwamba wachezaji wote wale walikuwa wanajitambua na wengi walikuwa wanacheza katika baadhi ya timu za ligi kuu. Kwa hiyo kwa maana ilikuwa rahisi kwangu mimi kuwatengeneza, huyu na huyu wanaelewana vipi kucheza, huyu na kila kwenye position. Kwa hiyo wakawa wanaelewana, ile mchanganyiko ambao kuwa ulileta majibu kwa muda mfupi sana, na hatimaye tukawa, kwa sababu tulipata mechi za kirafiki. Na katika zile mechi za kirafiki tulicheza na Azam, tukacheza na timu zingine za under 20, tulikuwa tunatengeneza combination ya fulani anacheza na fulani, fulani anacheza na fulani. Kwa hiyo majibu yalikuwa yanaonekana pale. Kwa maana nilishatoka pale na kitu kishakaa kichwani. Kwa hiyo ukajua huyu unaweza kumbadilisha, huyu akaanza, huyu akawa anaingia. Kwa hiyo ilikuwa rahisi, ule muda nilioupata ulinitosheleza.
Na mtazamaji, ni Zuberi Katwila huyo kocha wa timu ya vijana wenye umri chini ya miaka 20 ya taifa ya Tanzania ambayo imetwaa ubingwa wa CECAFA mwaka huu, lakini pia ni head coach wa timu ya Mtibwa Sugar ya kule Turiani Morogoro, akitupa dondoo ya yale ambayo ameyafanya au amekuwa nayo katika kipindi chote akiwa na timu hiyo kule nchini Uganda katika jiji la Kampala. Taswira ya game ya kwanza ilikupa picha gani?
Mechi zilikuwa ngumu sababu nilishaenda kucheza na Ethiopia, nikajua Ethiopia walivyo na falsafa yao. Kwa hiyo nilijiandaa hivyo na niliwaambia wanangu, nikaambia wanangu vile tulivyojiandaa hapa ndio kitakachotusaidia, lakini mkiwa kama hamna uvumilivu ambapo kuwa mna, sababu mpira ni kuutafuta na mkiupata muufanyie kazi. Kwa hiyo kipindi hatuna mpira niliwaambia lazima wawe wavumilivu. Kwa hiyo timu nzima lazima tushiriki kuutafuta, na tukiupata tumejipanga vipi mbinu zetu, tuwatumie watu wetu ambao kwa tumewaandaa, tukipata mpira tuwape wakafunge. Kweli Ethiopia walidominate mpira muda mrefu sana, na unaweza ukaja ukaangalia game ukasema labda si ndo tumefungwa, lakini sisi tunajua tukiupata mpira tufanyeni kutokana na vile tulivyojiandaa na plani yetu, tukaishinda game, tukatoka tumewapiga 4, wao wenyewe hawakuamini. Kwa hiyo ni mbinu tu ambazo kuwa wachezaji tuliwapa na wakawa wavumilivu na wakawa wanafanya, kwa sababu umri wao, kusema ukweli, mimi nashukuru walikuwa unachowaambia na asilimia fulani wanafata vile vile. Kwa hiyo ilikuwa rahisi kupata matokeo kutokana na mwitikio wao.
Na wazungumzia matokeo na kile ambacho walikifuata, lakini kama kocha pressure kwenye benchi haikosekani. Ukisema mafuriko yanaelekea upande mmoja muda wote, lazima utakuwa una fikra 2 3 4 5 za wakati huo, sasa nifanye nini au niangalie kwenye benchi nimtoe nani na vitu kama hivyo. Usamilivu ulioupata na hiyo result ambayo ilikuja katika nyakati dakika 45 za kipindi cha kwanza au dakika 45 za kipindi cha pili, nyakati gani zilikuwa ngumu katika ule mchezo wa kwanza?
Kwa sababu mpaka tunafika pale tunacheza na Ethiopia, mimi sijawaona. Kwa hiyo niliwaambia wanangu dakika 15 au 10 za kwanza tuvumilie, najua jinsi watakavyokuja, na ni kweli walivyokuja Ethiopia walitushambulia sana kwa mfumo wao wanavyocheza, possession kubwa, upati mpira. Kwa hiyo na sisi tulibidi tukimbie sana kutafuta mpira na tutakapopata tufanyie kazi. Kwa hiyo kama una pressure, kusema ukweli, kwenye benchi huwezi kukaa, kwa maana lazima utaelemea mpira unapokuja kwako. Nilikuwa na wenzangu wengine baadhi kina Boni pale nikamwambia Boni kama huwezi, Mzee wa midadi.
mzee wa midadi.
Akaniambia teacher, bwana mbona wanakuja sana? Nikamwambia tulia, dakika zao 20 25 sisi tutaikamata game. Boni hakuamini, lakini baadaye mechi imeisha akasema, ah, wewe teacher wewe una uvumilivu sana. Mimi sasa hivi nilikuwa nasema labda pale tumtoe fulani tumuingize fulani. Kwa hiyo pressure haikosekani, kila mechi inavyokwenda Pressure lazima unao, lakini unatakiwa una ustamilivu fulani ambao kuwa ukiwa na ustamilivu unaweza ukafanya maamuzi sahihi. Hata kumsikiliza mtu akupa ushauri utamsikiliza, lakini ukiwa na pressure unaweza ukaharibu kitu chote ambacho kuwa umekiplan, kwa sababu mechi unakuja pale ushaiplan uko toka kwenye mazoezi kwa nyuma.
Kwa vijana wa umri ule kucheza ugenini wakacheza na timu mwenyeji, eh? Saikolojia ya hali ya juu inahitaji kutumika.
Ndio.
Kabla hujacheza na mwenyeji, nini ambacho ulikitengeneza katika timu yako Zuberi?
Ndio. Kikubwa ni kujiamini, kwa sababu mpaka tunaenda kucheza na mwenyeji ndio ilikuwa hatua ya robo finali. Tulishatoka kwenye group stage, na maana tulikuwa washindi, tulilingana na Kenya. Kwa hiyo katika utaratibu wa ratiba ilivyokuwa inasoma kwamba mshindi wa kwanza ndo anaenda kucheza na, kwa sababu makundi yalikuwa mawili, ndo angeenda kucheza kule Gulu, na Gulu kule Uganda yeye alikuwa watatu. Kwa sasa Kenya alicheza mapema, ilitakiwa yeye ndo wa kwanza kwa sababu tulilingana nao kila kitu. Kwa hiyo pointi na magoli yalikuwa sawa, lakini sasa hatukujua nini kilichotokea. Wenzetu wa Kenya pale wakaambiwa nyinyi ndo mnaenda kule, wakakataa, wakaambiwa iangaliwe tena usawa gani, wakaangalia point mwenye nani, mwenye kadi nyingi. Kwa hiyo sisi tulikuwa na kadi chache, wakatupa basi nyinyi ndo mtakuwa mabingwa wa kundi, ili sisi twende tukacheze na Uganda.
Gulu.
Lakini nikajua tu ni ujanja ujanja tu.
Fitna zimepigwa hizo.
Wao walikuwa na kadi tano. Kwa hiyo tukasema wanangu, si twendeni. Tulikuwa na mwenyekiti Mzee Alidi, tukakaa pale kama benchi, kama mkuu wa msafara, kama bana haina shida, kama yetu yetu. Kwa hiyo vijana pale tukawapa hopu, safari tena masaa sita. Masaa sita kutoka Jinja kwenda kule Gulu kucheza na Uganda. Uwanja wa kule wa kawaida, huku tulikuwa tunacheza artificial. Kwa hiyo Kenya wao wakabaki pale, sisi tukaenda kucheza kule Gulu. Fika kule hatujafanya uwanja wa mazoezi wala nini wala nini, tuenda kufanya sehemu nyingine kwa sababu watu walikuwa na uchovu, huwezi kusema kufanya mazoezi magumu sana. Tukaenda tukafanya tu warm up, tukapumzika, wao kuamini. Sasa hao wamekuja leo wamefanya warm up, kesho wanaenda kucheza mechi. Basi wao wakajua watatufunga kutokana na uchovu wa safari, lakini yote na yote bwana, vijana walivyokuwa wana usikivu na vile tulivyoandaa kwamba tunaweza tukawafunga hata kule. Tumeingia pale, nikamwambia hivyo hivyo, Uganda tujaona, lakini ubora wao tuliona katika under 17 kule. Kwa hiyo wako hivyo, wanacheza hivyo, kwa hiyo tujiandae na ile hali. Vijana kweli wakawa wasikivu, wakafanya kile ambacho kuwa nani. Uganda hawakuamini na walikuja vile vile kama walivyokuwa Ethiopia, na walikuwa wanashangiliwa wakiwa nyumbani. Sisi tuko kama sisi tu. Na hapa hata mashabiki wetu walikuwa wapo. Walikuwa rais alikuwa amekuja Karia, alikuwa jukwani pamoja na Dani. Kwa hiyo ndio walikupo wa Tanzania. Lakini vijana walipambana na tukaonyesha maajabu. Uganda sio wabaya. Lakini tukapata matokeo, tukawafunga goli nyingi na tukawatoa, wakawa wamebaki wanashangaa.
Mmoja wa wachezaji ambaye alikuwa gumzo kubwa Uganda ni Kevin John. Walimuona akiwa katika umri wa miaka 17 pamoja na ile ziara yake ya kwenda kule Belgium na kile ambacho amekipata. Alivyorudi ulimjumuisha kwenye kikosi kile moja kwa moja, lakini kule alikuwa anaangaliwa sana.
Ndio. Ndio.
Ulimbadilisha vipi? Ulikuwa unabadilisha vipi mfumo kumwezesha kung'aa na mpaka kuibuka mfungaji bora mashindano yale?
Kevin ni mchezaji wa kipekee kusema ukweli, kwa sababu hata kipindi tunajiandaa hapa, yeye Kevin alikuwa na timu kubwa. Alikwenda nafikiri Burundi, sio ilikuwa wapi, walikwenda na timu kubwa.
Yeah, bora.
Kwa hiyo sisi mpaka wiki mbili zinafika Kevin hayupo, lakini tulimjumuisha, alikuwa Kevin na Nixon Kibabage ambao kwa wako nje, tukasema hawa mimi nawahitaji. Lakini Nixon kwa sababu muda mrefu ulikuwa maandalizi, tukasema wewe una nafasi katika timu yako, ukikaa huko muda mrefu unaweza ukapoteza nafasi. Subiri zile mechi ambazo kwa unaitwa wiki unacheza unarudi. Kwa hiyo tukaachana na Nixon, tukanadili sasa na Kevin ambaye kwa yupo hapa, naye katika majaribio yake kule alikuwa anatazamiwa kuwa na asilimia kubwa kuchukuliwa. Lakini yote na yote Kevin akarudi hapa, lakini akaenda tena. Aliporudi hajajioni kwenye camp, akaenda Belgium kufuatilia mkataba wake na maslahi yake mengine ili nani.
Belgium.
Kweli sasa tukajua kashaenda huko basi tena. Tukawa na train sasa na huku selection natakiwa nipeleke sasa majina. Sasa kapeleka sasa watu niliokuwa nao pale, nikasema mbona wanatosheleza? Wakaniambia sasa Kevi vipi? Nikamwambia Kevi si hayupo. Twende na mastrika hao niliokuwa nao. Basi viongozi wa TFF wakawa wanashangaa, bwana Kevi mbona anasema anarudi? Sasa umkate tena mtu mwingine sasa.
Ili uweke.
Wala ilikuwa kazi ngumu sana. Kweli Kevi akarudi. Karudi ilikuwa bado kama siku kama wiki au siku 4 hivi. Akarudi Kevi, ananipigia simu, teacher bwana niko airport nimerudi. Nikamwambia basi kama unakuja kambini njoo.
Kaja camp pale, kesho yake tulikuwa tunacheza kama friend match. Akasema utaingia kipindi cha pili katika friend match, japo hujatrain najua katika mzunguko wako unaweza ukacheza. Kweli Kevi akanionyesha kitu anacho. Nikasema da, katika mastreka uliokuwa nao wewe na wewe nakuhitaji. Pamoja na hao hapo. Kabidi nikaenda na mastreka hao wanne pamoja na yeye.
Wanne.
Kwa hiyo nikaibidi ni fixed namba nyingine niitoe ili niende na wao cream ya mbele wafungaji. Umeona? Basi ndo Kevi, lakini Kevi ni mchezaji wa aina pekee kwa maana jinsi alivyo na alivyopata hii fursa ya kwenda huko nje, ana uwezo binafsi ambapo kuwa anajitambua, ukimuona anavyoishi, anavyokaa kambini tofauti na utakavyomfikiria. Kwa maana ameshaona kuna kitu mbele yake, na vile niliongea naye akanambia amekaa na Samatta, kuna vitu kampa. Kwa hiyo anakuwa kama anamfuata nyayo Samatta vile. Umeona? Kwa hiyo ni rahisi kwake na anaweza kafika mbali kutokana na ubora aliokuwa nao, kwa sababu ana uwezo one against one, anaweza kaamua afanye kitu, timu iko nyuma, anaweza kaamua akabuni kitu chochote cha kupata goli na kweli akapata goli. Sababu kuna mechi nyingine alikuwa anaziamua yeye mwenyewe kama peke yake. Na ukiongea naye kama mwalimu, mimi nataka nifunge tu. Wewe ongea na watu wako wote, mimi nifunge tu.
Ana njaa.
Kwa hiyo inakurahisishia wewe. Mtu anataka kufunga, mpeni pasi, mpeni nafasi, mtengenezeni. Kwa hiyo kuna majukumu niliwatengeneza watu ya kuwalisha wao wafungaji ambao kwa niko nao. Na ndio tegemeo kubwa na kitu kikubwa nilichofaidika nicho kuwa na wafungaji wenye uchu. Kwa hiyo kikubwa mimi nilichokuwa nafanya, naambia midfield, fanyeni mnavyofanya, lakini mpira uishie kwa Kevi au Andrew Simchimba.
Na Simchimba ame perform vizuri sana.
Simchimba naye ameleta majibu kwa sababu yeye ndo alianza kupiga hat-trick katika mechi zile za kwanza. Baadaye Kevi akafunga naye, Kevi naye akaja kupiga hat-trick baadaye. Kwa hiyo wakawa wanaenda wanashinda naye. Sasa watu kama hao wanafunga goli tatu huwezi kuweka nje. Muda wote ni kuwasisitiza midfield wako au na timu nzima. Sababu pasi inaweza kawa hata moja. Counter attack mpe Kevi one against one. Unafunga. Na mipira ilitokea na kweli akafunga. Kwa hiyo kama una watu wa aina hiyo, muda wote unapata matokeo kusema kweli katika timu kama una watu wako hivyo. Na striker lazima umudu one against one situation. Yeah, kama huwezi kumudu utegemee, kwa sababu mpira uko tofauti tofauti. Tegemea possess pako ulishwe kwenye boxi, inawezekana usipatikane watu wa kukuziba. Na watu Kevi jicho lilikuwa kwake. Wanavyoenda tu wanamkaba yeye. Bana kuna namba 10 wao fulani. Lakini hata hivyo na anafunga.
Pamoja na kukabwa.
Pamoja na kukabwa na kwenda kumdhibiti. Lakini sasa yeye ana uwezo binafsi, anakutoka hivi na beki wewe upo na unaachwa. Kwa hiyo ni adhina kubwa kwa taifa kusema kuwa na mchezaji kama yule. Kwa hiyo kama amepata nafasi huko, Mwenyezi Mungu amjalie apate kiendelezo, atakuja kutusaidia katika taifa. Wakiwa watatu wanne mbele watu kama wale, taifa lina wachezaji.
Makocha wenye mafanikio siku zote wanakuwa wana kitu natamani kiendelee. Mafanikio ya Ngorongoro Heroes ni mafanikio ya taifa, lakini pia kwa upande wa CV, CV yako inazidi kuongezeka. Nini kiendelee? Nini mwendelezo wa timu ile? Hata kama leo wewe haupo, nini kiendelee kifanyike kwa vijana wao? Kwa sababu imekuwa ni kilio cha muda mrefu. Vijana kama hapa tunaweza tukamwongelea Kevin alafu anapotea. Sijui anakuja kuongelewa nani, wanakuja wanapotea. Vijana hao mara wapate nafasi katika timu na vitu kama hivyo. Na imekuwa ni kasumba sasa, yani kwamba timu inaenda ina perform katika mashindano ya kimataifa, ikirudi ule mwendelezo haupo.
Lakini kikubwa ni kusema shirikisho, kwa maana shirikisho sasa hivi mimi nafikiri linafuatilia kwa karibu zaidi, na hata programu zake za vijana zipo nyingi zinafuatiliwa na zinaandaliwa kusema kweli. Kwa hiyo kikubwa kama vile walivyo perform, na inategemea na mwalimu mwenyewe wa senior team anafuatilia vipi vijana na ana mahitaji gani. Kwa mfano lazima awe na mahitaji. Mchezaji unaweza kuwa mzuri lakini mwalimu akasiwe na mahitaji na wewe. Kwa hiyo sio wa kumlaumu mwalimu. Ana tu mahitaji, lakini yule kijana anatakiwa aendelezwe, abaki katika ile performance yake. Anaweza kaja mwalimu mwingine akamhitaji. Kwa hiyo nafikiri ni rahisi kwa sasa hivi, kwa maana kama mwalimu Etienne anafuatilia na mawasiliano yako vizuri pamoja na shirikisho, kwa maana mkurugenzi wa ufundi tunawasiliana naye, anaweka vigezo vingi vya kuwasimamia vijana waingie katika mwendelezo mwingine, ina maana timu kubwa. Kwa hiyo mimi nasema kama hivyo umeona watano wameitwa katika ile timu. Anaweza akawatumia watu asiwatumie, lakini ni nafasi kwa wengine. Kishaona mwenzao kaitwa pale, naona bwana kesho naweza nikawa mie. Kwa hiyo inajenga na inaleta thamani Kwa wachezaji kuwa katika under 20, wana maana baadaye wanakuja huku. Kwa hiyo mimi naona sasa hivi muonekano uko hivyo ni mzuri, tofauti na mwanzo ambao kwa mtu unaweza kuona under 20 afu baadaye wamepotea, hawaingii kwenye senior team. Kwa maana walikuwa under 17 wameingia kwenye under 20. Wengine nilikuwa nao under 23, nilikuwa na Shime, walikuwepo hao hao wakina Masai, Jobu, lakini ndo wale wale. Kwa hiyo bado wapo, na mchezaji akishapata mashindano ya kimataifa kwenye timu za vijana imesharahisisha kuja kubwa, awe mgeni tena kwenye ukubwa. Kwenye ukubwa huko anakuja ana uzoefu, kwa sababu ndo intake zinavyokwenda, apitie kwenye stage by stage.
Na sasa unasema mashindano under 23 wanakuwa na nafasi ya kuingia paka kwenye mashindano ya Olympic. Mashindano moja ya makubwa ambayo tumeona akina Obi Mikel, akina Leo Messi wakianza kuibukia katika maeneo haya. Lakini bado kuna jambo ambalo linazungumzwa. Kuna wachezaji umecheza nao wewe, wengine wako Uingereza, kuna wengine wako Australia, na wote hawa baadhi ya wengi wao wana watoto ambao wanacheza kwenye academy zinazoeleweka. Of course kulikuwa kuna tatizo hapa la raia pacha.
Raia pacha.
Ufuatiliaji wao watoto bado upo? Na je, kama wewe Katwila ungekuwa na advice, ungetoa advice gani labda leo hii Mheshimiwa Rais anatuchungulia hapo kwamba Katwila una wazo kuhusiana na hao watoto ambao wana kiwango na wana uraia wa Tanzania lakini wako katika nchi za kigeni?
Hilo swala liko kiutaalamu zaidi na kikatiba. Kwa hiyo sio rahisi kulichukulia tu kirahisi hivi, inabidi sasa mtu mwenyewe mzazi pamoja na mchezaji mwenyewe kwanza akubaliane na hiyo hali, kwa maana ukiwa mwenyewe unang'ang'ania uraia wa nchi mbili wakati katiba huku labda au utaratibu hausemi hivyo, basi unaweza tukakukosa, unaweza tukakupata, kwa maana uamuzi wako bado uko pale pale.
Ngumu.
Lakini wale kama ni Watanzania na wanahitaji kufanya hivyo na kama vipaji vipo, lazima wafuatiliwe na wazingatiwe, kwa maana kuna ufuatiliaji mkubwa. Ikifika mahala wanakaa nao chini, anatumwa mtu, wanawasiliana, anapewa ushauri wa kisaikolojia, bwana, kule nafasi ipo, nchi na kutambua na hivi na hivi, kwa hiyo wewe lazima uje uitumikie nchi yako, sababu unaweza ukakaa huko na usifike katika hatua ya national team, lakini kwenye nchi yako kutokana na umri huo tumekuita. Kwa hiyo angalia jinsi gani nafasi ilivyokuwa kubwa, kwa hiyo itabaki kwao wenyewe, lakini sijui kama serikali iko vipi na inazingatia vipi swala hilo mpaka kufikia kuwa na uraia pacha, wakaja akaamua wakaruhusu iwe hivyo.
Tumeona kama nchi za Burundi, Rwanda sasa hivi wanakuwa wanafanikiwa kutokana na hao wachezaji ambao wako tunasema diaspora, si ndio?
Ndio. Ndio, kwa sababu ndio hiyo nakwambia, hayo mambo yanakuwa ya nchi na katiba zaidi.
Yeah.
Umeona sasa nchi zao jinsi zilivyo, sababu wengi washakuwa wakimbizi, washakuwa hivyo. Sisi unajua amani, mtu kwenda kule akwenda kikimbizi, alienda kiuhalali kinini. Kwa hiyo unaangalia jinsi gani ya utaratibu ambao kwa nchi umeuweka na unatakiwa ufuatwe. Kwa hiyo mpaka serikali ikae na iruhusu na iangalie hilo swala kwamba tunaweza tukawa tunapoteza wachezaji wengi ambao kwa wangeweza kuja kuitumikia taifa kwa aina hiyo. Kwa hiyo nafikiri wizara zipo na kushirikiana na shirikisho wakakaa chini wakalipitisha au kulipeleka katika sehemu husika na wakaliamua, nafikiri inaweza likafikia mwafaka na linaweza likaleta wachezaji ambao kuwa wako kutaka katika uraia pacha.
Naam, Zuberi Katwila huyo, kocha wa timu ya vijana wenye umri chini ya miaka 20 akitupa dondoo kadhaa kuhusiana na mafanikio ya timu hiyo ya vijana wenye umri chini ya miaka 20 ambayo amepata kule nchini Uganda na kurudi na ubingwa wa CECAFA kwa vijana hao. Mengi utaendelea kuyasikiliza, kwani Katwila si tu kocha wa under 20 bali ni kocha wa timu ya Mtibwa Sugar. Na unafahamu baada ya muda mrefu sana timu hiyo ilifanikiwa kuingia michuano ya kombe la shirikisho ikiwa chini yake Zuberi Katwila. Tunaenda katika matangazo, tutarejea baada ya muda mfupi. Naam, tumerejea na nafahamu kwamba sasa wale ambao mnaangalia Wednesday Night Live mtakuwa na maswali mengi mengi sana ambayo mngetamani angeweza kunifikia kwa muda huu, lakini kwa kuwa leo mimi ndio niko na Katwila, wacha tu niagawe ya kwangu, alafu mtaweza kuyachangia yale ya kwenu. Katwila, katika ukanda huu wa CECAFA, moja ya nchi ambazo zilikuwa zikiangaliwa sana watu wakizamikia ni Uganda, kuwa na watu wenye miili, wachezaji ambao kama vile wanaonekana mara nyingi kupita ule umri kutokana na miili yao jinsi ilivyo tofauti sana na wakwetu. Na mara nyingi wamekuwa, tuliangalia under 17 hapa kwa wachezaji kama watano walikatwa.
Hali ilikuwa vipi huko? Na tulikuwa tunaona watu wana miili mikubwa kuliko wachezaji wa Ngorongoro.
Ni kweli watu walikuwa na miili, lakini kikubwa kilichokuwa kinaangaliwa, sababu mashindano yale unatumia pasipoti, mtu akishaangalia pasipoti hiyo bodi yako hiyo ya kwako wewe mwenyewe.
Basi.
Kwa hiyo ni jinsi gani wenzetu labda nchi zao walivyokuwa na utaratibu wa kuandaa wale wachezaji na nchi husika, kwa maana unaweza kukuta Waganda wana miili mikubwa, lakini ndo wameleta wale, kwa maana huwezi kukataa au kalalamika wale wakubwa, wewe unabidi ujiandae kama wewe, kwa maana wao ukiangalia kwenye under 17 ndo walikuja wale.
Yeah.
Kwa kama alicheza under 17 na maana under 20 anacheza, lakini bado mwili mkubwa.
Kwenye vipimo. Yeah.
Kwa hiyo ni utaratibu tu ambao kuwa nchi unaweza ukajiwekea kwamba bwana, tutafute wachezaji wa aina hii na tuanzie katika kategori gani, labda under 13 unawaweka, unajua kabisa huyu baada ya mwaka fulani ataingia umri fulani na mwili wake utakuwa vipi. Kwa hiyo ni utaratibu tu. Kwa hiyo hata sisi tunaweza kutafuta wa vimo vile, kwa maana wakiwa katika mashindano fulani tunaambia bwana, hawa wanaanza under 15, wakija baada ya miaka mitatu wanakuwa labda under 17, under 20, yani hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo ni utaratibu tu ambao kuwa ukiwekwa na tunaweza tukapata watu miili hiyo, lakini Tanzania tumejaliwa kuwa na miili midogo, lakini wapo mmoja mmoja unaweza kuwapata. Kwa maana hata sisi waliokuwa na kushindana ni wale ambao kuwa na mimi katika selection yangu nilizingatia kidogo na uwe na height ambao kwa unaweza kushindana na wale wa kule, lakini wengine hawakuwa na height fulani, nikasema wanaweza kanipa shida, japo wana ubora mzuri, lakini kwenye kucheza unaweza ukapitisha mpira chini.
Yeah.
Sio kama ukiwa mrefu basi wewe bora zaidi. Kevi alikuwa anawapita hao warefu.
Now, program ambayo makocha mnakuwa nayo, umekuwa ukizungumza hapa ni kufuatia tokea mwanzo, ukasema wanangu wanangu wanangu. Kwa hiyo nimeelewa kwamba wale walikuwa ni wanao ndani ya kambi, ni mzazi wewe ukiwa na watoto wako ndani ya kambi.
Yeah. Yeah, lazima
Lakini sasa kambi ikivunjika, watoto kama kawaida, kuna wengine wa boarding, wengine wa day, wengine ndio hivyo tena hawaendi shule na vitu kama hivyo. Program gani umewapangia ili ambayo itakuwa haiwapi utofauti kule wanapokwenda? Yaani kwamba iwapo kikosi kitaitwa tena au watakuwa na mchezo, basi hakutakuwa na utofauti mkubwa sana kati ya Kevi, Kibabage, sijui na nani yoyote ambaye yuko hapo.
Kuwapa program ni jinsi gani tu anarudi, kwa sababu asilimia kubwa ya vijana ambao kwa walikuwepo pale walitoka kwenye vilabu vingine viko ligi kuu, vingine havipo ligi kuu, labda under 20 au vingine vituo vya academy. Kwa hiyo kule wanaangalia jinsi gani watakavyokaa, kama wanakaa muda mrefu kambini, unaambia basi zingatia yale ambayo kuwa umeyafanya huku na uendelee kuperform vizuri, kwa maana wengi wa under 20 waliokwenda nao wako timu za ligi kuu, kwa maana kuna wa Biashara, kuna wa Alliance, kuna wa Ndanda, kuna wa Mtibwa, umeona, kuna wa Azam, kuna wa Simba. Kwa hiyo nafikiri kwenye timu zao watakaporudi, hata kama upati nafasi, jitahidi kumaintain yale mazoezi ambayo kuwa yatakuweka sawa, kwa sababu mchezaji ukishaitwa timu ya taifa muda wote unatakiwa uwe tayari, sababu timu ya taifa ukija huku hauji tena kufanya mazoezi mengine ya msingi. Inawezekana ukapewa muda mchache uwaunganishe tu uende kwenye mashindano. Ikitokea tabu mpata muda mrefu, hiyo ni bahati tu, lakini ni muda mchache unaweza kutumia kwenye kampu ya timu ya taifa na kupata matokeo ambayo unaweza kutafuta huko. Kwa hiyo jinsi utakavyoishi katika klabu yako kuna kuzingatia mazoezi, sababu kuna wengine unajua wanakata tamaa. Akishaona yuko kwenye klabu ambayo kuwa labda yeye hapati nafasi, basi anaweza akawa anakata tamaa, mimi sichezi, basi mazoezi hazingatii. Lakini vile vile rais alishauri, Karia alishauri kwamba wanaporudi kwenye vilabu vyao, kama kuna ulazima anaweza kaomba atolewe kwa mkopo, aende timu yoyote ambayo kuwa anaweza kawa anapata nafasi ili awe anacheza zaidi na hatimaye kuendeleza kile kipaji chake. Kwa hiyo yote na yote waliambiwa hivyo, kwa hiyo ni jukumu lao wenyewe sasa kuangalia kama anaweza akaomba atolewe kwa mkopo ili akapate timu hata daraja la kwanza, ili huo unacheza tu muda wote. Kwa hiyo kikubwa kiko hivyo, na kama baadhi watafanya hivyo basi itakuwa nzuri kwa age yao.
Yeah. Naam, umerejea nyumbani na ligi imesimama. Mengi sana yamejitokeza kwenye ligi. Surprise zimekuwa nyingi sana sana sana. Wengine wameangalia Mtibwa, wengine walikuwa wanaiangalia Yanga. Yanga ndio ilikuwa gumzo kubwa kuliko timu nyingine zozote katika mzunguko huu, katika hizi mechi chache ambazo zimechezwa. Lakini kuondoka kwako kwenda kwenye timu ya taifa, Performance ya Mtibwa imetikisika kidogo. Linatokana na nini na unalirekebisha katika muda gani? Ukitilia maanani mwaka huu timu nne zinashuka chini.
Nashuka. Kikubwa sisemi kama kuna tikisiko mimi kutokuwepo, kwa maana muda wa maandalizi wote nilikuwepo pre-season. Tumepata vizuri na wachezaji wote walikuwa na mwitikio mzuri, lakini yote na yote mpaka tunaanza ligi kuna nafasi ya mimi kuja huku timu ya vijana. Kwa hiyo yalivyokuja yale maombi au ni barua, ni wito, so maombi ni wito. Kwa hiyo uongozi ulitambua hilo, hakuna shida yote, wakasema mwalimu yupo, falsafa ya Mtibwa inaeleweka, wachezaji tuliowasajili ni wale wale ambao kwa tunajua wanaweza kufuata ile falsafa ya Mtibwa. Hata kama mimi sitokuwepo, mwalimu Mwangata ni mwalimu wangu mimi kipindi nacheza. Kwa hiyo sioni kama kuna shida sana kama mimi nitakuwa sipo pale. Kwa hiyo hakuwa na shida yote, ni matokeo tu ndio yanayotuhukumu mpaka sasa hivi kutopata matokeo, lakini kwa sababu na mimi sipo, kwa hiyo unaweza ukaiunganisha. Lakini kwa mimi kama mwalimu naweza nisiamini, nikaamini kwamba ni matokeo, hata kama mimi ningekuwepo yangeweza kutokea na nitakiwa ni solve problem ambayo kwa ipo. Kwa hiyo tarudi kule, takaa chini, taangalia jinsi gani nakaa na wachezaji, tunatakiwa tuyatatue ya matatizo yaliyokuwepo. So mwalimu, hata wachezaji wenyewe. Na Mtibwa mimi jinsi ninavyoifahamu, wachezaji wanajielewa na wanajitambua. Inawezekana mimi nikarudi na tukapata matokeo kirahisi zaidi hata kama mimi sijafanya kitu chochote. Ni imetokea tu, tofauti na misimu mingine kama Mtibwa watu walivyoizoea, tunaanzaga vizuri, lakini msimu huu makusudio ya Mwenyezi Mungu tumeanza vibaya. Na mtu akipima zinashuka timu nne, pressure lazima itakuwepo. Mtu yote hawezi kuelewa. Hata wewe mwalimu mwenyewe, hata mimi nipo kule, nilikuwa naambia wenzangu hapa mimi na mioyo miwili. Huku tunacheza, kule Mtibwa anacheza. Naanza kufikiria matokeo huku nimepata, kule sijapata. Kwa hiyo moyo mmoja umefurahi, moyo mmoja hujafurahi.
Unahuzunika.
Kwa hiyo nilikuwa naumia kwa kiasi hicho. Kwa hiyo mimi nasema ni makusudio ya Mwenyezi Mungu yametokea hivi mapema, lakini tunayo nafasi ya kurekebisha kwa timu Mtibwa ile ile na tukapata matokeo mpaka kukaa vizuri katika ligi.
Mafanikio ya Mtibwa hivi karibuni kwenda katika michuano ya Afrika yanazifanya baadhi ya timu sasa kuipania Mtibwa kucheza kwa utofauti mkubwa, yani kwamba maana yenyewe ni moja ya vigogo, lakini wanawaweka zaidi ya pale kwa sababu mmefika hapo, na hiyo ndio imekuwa ni changamoto ambayo inawakabili sasa hivi, na wachezaji wameshapata ufahamu wa hilo au bado hawajashtuka kwamba wanavyochukuliwa na timu nyingine ni tofauti walivyokuwa wanachukuliwa mwanzoni.
Ni kweli, na hilo swala huwa tunawaambia wachezaji toka sisi tunacheza kwamba timu itakapocheza na Mtibwa inakuja inajiandaa vizuri. So Lipuli au so nani, hata Yanga hata Simba wakiwa wanacheza na Mtibwa maandalizi yanakuwa mengine kabisa. Kwa hiyo mechi inakuwa ya aina yake. Kwa hiyo mechi za Mtibwa sio za kirahisi. Kwa hiyo wachezaji toka anasajiliwa tunamwambia hapa Mtibwa ukija hapa uwe na uwezo wa kupambana wewe mwenyewe. Kwa hiyo vitu vile chemistry ya Mtibwa anayotaka ukiipata ujue wewe ndo unatakiwa uifanye Mtibwa ipate matokeo. Hakuna mtu mwingine yote. Kwa hiyo mpaka mchezaji anasajiliwa anatambua hilo. Kwa hiyo ndio maana nakwambia naona ni kama imetokea tu, kwa maana wachezaji waliokuwepo kule wanatambua na wanakaa vikao wenyewe kwa wenyewe na kapteni, na sisi tunakaa kiufundi tunaangalia hapa palipopungua. Kwa hiyo mimi nafikiri inaweza ikaisha hii hali, inaweza ikaisha, japo mechi zote za Mtibwa kusema kweli sio rahisi, iwe nyumbani iwe away. So sasa hivi tu hadi hiyo misimu yote iliyopita mechi za Mtibwa zinakuwa ziko hivyo. Kwa hiyo hali kama hiyo inakuwa ni ya kawaida na wachezaji wanaweza wakapambana na kuitoa katika hali kama hiyo kuwa nao msimu huu mapema zaidi.
Umerudisha wakina Abdul Halim Humud, Henry Joseph amekuwa nahodha sasa wa timu na wengi wamekuwa na maswali inakuwaje Mtibwa kuna wachezaji wakati mwingine wanasemekana wameshindikana huku, kuna wachezaji wanakuwa na uwezo mkubwa, uwezo unadondoka, wengine pia wanapewa visingizio vya kuwa na tabia ambazo sio zao, lakini wakifika Mtibwa wanakuwa stable. Na umekusanya mkusanyiko huo safari hii unaendana na ile falsafa ambayo mlikuwa nayo?
Kwa asilimia fulani mimi naweza kusema tunaendana nao kwa sababu wao wote waliorudi walinishawahi kuwa nao Mtibwa. Kwa Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba wamerudi katika mwendelezo wa falsafa ya Mtibwa. Kwa hiyo hakuna mchezaji mpya kabisa ambaye kwa hajawahi kuwepo Mtibwa. Na vijana ambao kwa tumewaingiza walikuwa Mtibwa under 20. Kwa hiyo hata kile alichokuwa nakipata under 20 ni kile ambacho kuwa wanajua Mtibwa anataka nini baadaye. Kwa hiyo huu mchanganyiko unaweza ukatupa majibu mazuri, kwa maana hapa tulipo sasa hivi matokeo hatujapata, lakini yote na yote mimi na imani kwamba ni kazi ndogo ambayo kuwa tunatakiwa tukaifanye ili kutafuta matokeo, na matokeo yanatafutwa na wachezaji. Kwa maana lazima tukae chini na wachezaji na tuwaeleze hii hali ambayo kuwa unapambana nayo, lazima utulize akili. Kwa hiyo akili kama iko sawa, sahau matatizo yote au sahau mechi zilizopita zote, hadi kama matatizo ya nyumbani ya nani, inabidi uweke kando ili uwe empty, ambao kuwa kitu tunatakiwa ni ushindi tu. Kwa hiyo tukikaa hivyo na tukiwakielewa, mimi nafikiri tutapata ushindi, kwa sababu na imani wachezaji tuliokuwa nao ni wapambanaji. Ni wapambanaji.
Mbonde vipi?
Mbonde yupo. Mbonde yupo.
Majeraha yamepona?
Majeraha yamepona, lakini alianza kwa kusuasua, lakini kuna baadhi ya mechi alicheza hapa. Nafikiri mechi na nani alicheza, aliingia. Kwa hiyo ana mwendelezo mzuri. Kwa hiyo kadri tunavyokwenda nafikiri anaweza kaisaidia timu kama mzoefu. Kwa hiyo na kuna vijana wengine ambapo kuwa walikuwa wapo katika mechi hizi mbili tatu zilizopita, walienda kwenye majaribio, walikuwa Jafari Kibaya na Juma Liuzio.
Okay.
Kwa hiyo wao nao nafikiri wamerejea, wamerudi. Kwa hiyo Salum Kihimbwa naye alikuwa majeruhi toka tunaanza msimu, naye amerudi. Kwa hiyo sikuwa na mashaka kutokuwepo kwao, na wala sio sababu ya sisi kufanya vibaya kutokuwepo kwao. Tuliamini, tumewaruhusu akaenda kwenye majaribio tukijua wengine wanaweza kufanya kazi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kuwa unaona kama tutakuwa tuko tumetulia na tumekamilika, basi tunaweza tukapata matokeo. Mimi sina shaka katika hilo, isipokuwa ndo matokeo yanatuhukumu. Ikishindikana, unaangalia ustaarabu hii.
Umekaa na ligi hii kwa muda mrefu na tunajaribu kuangalia pia labda kwa kupata fursa hii kuangalia tathmini yako, japo ulikuwa nje lakini najua kuwa unafuatilia yale ambayo yanatokea. Ligi inaonekana na utofauti mkubwa. Ligi imeanza kwa utofauti mkubwa sana. Unadhani kwa nini ligi iko hivi, ligi kuu ya Vodacom kwa msimu huu na kwa mechi chache hizi ambazo tumekwisha kuziona?
Kikubwa ujue watu wana hofu kwanza kushuka timu nne. Lakini ukiwa na papara kwamba una hofu ya kushuka timu nne, basi unaweza ukapoteza kweli usipate hata hiyo ambayo uko unaitaka wewe. Lakini unatakiwa ujiamini kwamba unaweza ukapata matokeo muda wote, usiwe na papara au usiwe na mipango mingine ya kulazimisha. Unajua ushindi haulazimishwi.
Ndio.
Ushindi vile utakavyojiandaa basi utakuja taratibu. Kwa maana unaona sisi tunavyofungwa hatupendi, lakini imetokea tunafungwa. Kwa hiyo hata ushindi hatutaulazimisha, lakini tuwe na umakini wa kutafuta ushindi na kwa hali yoyote. Kwa maana mtakavyojiandaa jua mnatafuta ushindi. Ikikataa msilazimishe wala msisikitike sana, kwa maana pale ndo palipoishia. Kwa hiyo unatakiwa palipoishia uendeleze ili utafute ushindi. Kwa hiyo hali ya ligi iko hivyo, kila mtu anahofia kushuka timu nne. Kwa hiyo unaweza ukawa na papara basi usionyeshe hata ubora wenyewe ambao ulikuwa unataka kucheza. Wewe unataka upige mbele upate matokeo. Sasa unaweza ukawa unapiga mbele ndio unaharibu sasa.
Shughuli inakwisha.
Shughuli imekwisha, umepiga mbele watu wamrudisha kwako nyavuni.
Lakini kuna baadhi ya timu tunaona mimi mechi moja toshafukuza kocha.
Sasa
Hii kitaaluma inakuwaje? Mechi moja ya ligi tayari kocha kafukuzwa na wala timu ukiangalia hujaona kama imefanya vibaya.
Ndio nataka nikwambie, nafikiri hapo kuna sababu nyingine.
Ndio.
Sababu mechi moja tu afu unamfukuza mwalimu, sababu kuna sababu nyingine, sio labda ya kufungwa hiyo mechi au vipi.
Yeah.
Lakini wana sababu zao na walifanya hivyo, wana makusudio yao. Kwa hiyo majibu yao watayapata, kwa nini wamemfukuza yule kocha na ligi bado inaendelea. Kwa hiyo kufukuza kocha nayo inategemea mpaka unafikia hatua ya kufukuza kocha. Alafu kocha afukuzwi. Kocha anaweza kaondoka tae mwenyewe.
Kakamua tu.
Mimi unaweza kaamua, bwana mimi matokeo sipati, sitendei haki. Kwa nini ung'ang'anie? Unaondoka tu mwenyewe unaapisha. So mpaka ufukuzwe. Lakini sasa kama mechi moja mtu anafukuzwa kuna matatizo mengine. Kwa hiyo ambao kuwa wao wenyewe wamekaa chini kiufundi, wameangalia, wakaona mapema tu hapo bwana tuanze kupiga hatua nyingine, huyu akae pembeni. Kwa hiyo hamna kitu kisichokosa sababu.
Wanasema kipimo kinaanzaga mapema. Sijui nyinyi makocha mnafanya nini, lakini kuna baadhi ya wachezaji tumeona wamemaliza msimu uliopita vizuri, wengine wakitupia magoli vizuri, wengine wakidefend vizuri, wengine wakicheza katika nafasi ya viungo vizuri, wengine pia wakiwa magolikipa Wazuri sana. Mpaka sasa hivi bado kuna ugumu. Namuona Meddie Kagere bado ameng'ang'ania pale, lakini namuona bwana mdogo aliyetoka Lipuli Miraji Athmani akionyesha uwezo katika baadhi ya michezo ambayo amekwisha kucheza. Lakini gumzo lingine liko huko kusini huko, kuna mtu anaitwa Kikoti huko.
Hiyo ni unajua katika mpira unaweza ukaja msimu kwa wa kwako na msimu usio wa kwako. Kwa hiyo kila kitu kinakwenda na wakati. Kwa maana Meddie Kagere mfungaji mzuri, kwa bado ana mwendelezo huo. Kwa maana ukishamwona mtu ana mwendelezo huo, ina maana anajitambua nini anafanya. Kwa hiyo ame maintain hapo na karudi na anafanya vile vile. Kwa hiyo mtu kama yule lazima muangalie kwa jicho lingine, ana aina gani ya kujitambua. Na ukija ukimwangalia mtu anakuja mara anapotea, sasa hapo ndo pa kujiuliza, anajitambua au hajitambui? Kwa nini uje alafu upotee? Kwa hiyo kuna tofauti hapo hivyo. Sasa kuna mtu kaja msimu huu anafanya vizuri, basi anatakiwa ajitambue, awe na mwendelezo mzuri, afike pale ambapo kuwa anapataka. Kwa hiyo ukimwangalia leo kafanya vizuri, msimu ujao tena unaweza ukawa unamtafuta. Kwa hiyo sasa haitakiwi iwe hivyo kwa mchezaji, lazima una malengo, ujiwekee, bwana, msimu nimeishia hapa, msimu ujao niendeleze hapa. Kwa hiyo tofauti huko hapo kwa Kagere na wachezaji wengine ambao kuwa wanashindwa kuendeleza performance waliokuwa nayo. Sasa inabaki binafsi yako wewe mwenyewe, labda unapokeaje mazoezi, unaishi vipi na wenzako, au combination na wenzako iko vipi, au wanakutambua unataka mipira ya aina gani ili ufunge. Umeona? Kwa hiyo vitu kama hivyo vinatokea kwa kumsoma mchezaji mwenzako na kuelewana naye na kushirikiana katika kufunga kwako wewe unatokana na watu wengine.
Na Zuberi Katwila huyo akitupa. Kuna mambo mengi sana na mara nyingi huwa mnakosa uondo kwa sababu makocha hawa hatuwapati kwenye uchambuzi, lakini tutakuwa tunajaribu nyakati za off season sasa ndani ya Wednesday Night Live kupata tathmini kutoka kwa makocha wa timu za ligi kuu. Najua kuna mengi, mwaka jana ligi ilikuwa dume, hamna sponsorship, mwaka huu kidogo kuna kamzigo kameongezeka kidogo, kanaleta nguvu
At least kanasaidia na kameboost watu, kwa hiyo mtu anajua kabisa amani ipo mwanzo mwisho. Kwa hiyo baki ni upambanaji tu. Kuna ahueni kwenye thamani na ya ligi na kampuni, labda timu zingine za kampuni. Kwa hiyo hata matumizi yamesaidiwa kwa kiasi fulani kutokana na udhamini kurudi.
Okay. Katika moment ambazo huwa watu hawazisahau ni pale timu inapochukua ubingwa. Shamra shamra za ubingwa baada ya muda mrefu, michuano hii ya under 20 alafu inarudi na ndo unachukua, yani unaweka muhuri wako kwamba mimi ndo nimekuwa kocha kwanza baada ya muda mrefu kuchukua. Hapa hii hali tunaiona kwenye TV ilikuwaje hasa watoto wa kizazi hiki wanavyopenda kucheza muziki? Hiyo walikuwa wanafanya mazoezi nini?
Kwa sababu sio mazoezi pale, wanacheza mziki, kuna mziki kwa unapigwa pale, wa mziki wenyewe wa Kitanzania, walikuwa wa Tanzania walikuja pale na basi ya TFF wakaweka mziki, nyimbo za Bongo Flava nyingi zilikuwa zinapigwa na ngoma za asili kama vile unavyoona. Masapoti wa Kibongo walikuja wengi sana, wakaungana na wengine walikuwepo huko. Kwa hiyo ni hali fulani ambayo kwa unaweza ukafanya kitu alafu baadaye ukijiangalia kama hivi unaweza kusema da, pale nilikuwa na furaha. Yaani ni furaha isiyokuwa na kifani kusema ukweli. Kwa sababu umefika finali, alafu ile finali umeimaliza. Yaani vile ulivyotaka imekuwa. Unaweza ukapita hata kwenye senyenge bado unakimbia huko unashangilia.
Ukukumbukia enzi? Oh, uliuchuna tu.
Nilicheza. Kuna sehemu nilicheza.
Kweli?
Sema hapo hawajanichukua. Kuna sehemu nilicheza.
Lazima gift kakupiga fitna tuna Costa kukuchukua na maji uliyakubali.
Unaona na maji pale hawajui mimi na simu, mimi na nini, wao wanimwagia tu. Wamenivizia, wanataka kunibeba.
Kwa umewahi simu?
hiyo Nimewahi simu nikampa mwenyekiti, nikamwambia mwenyekiti hebu shika, hawa wanaweza kufanya kitu kingine. Imekuja chupa hii sasa hivi kaja ndoa. Kwa hiyo watu walifurahi kusema kweli. Na mimi mwenyewe nilicheza, kuna ngoma nilikuwa nacheza hapa. Nimecheza kabisa yani. Na bonge, jamaa mmoja bonge bonge hivi. Kanichezesha pale mpaka nikampa hadi 10,000.
Do.
Nikamwambia bwana hii asante yako hii.
Mtu mzima umenirudisha kwenye uwanja wa kucheza. Naam, basi bila shaka unaweza ukawa umekisikia kile ambacho coach Zuberi Katwila amekuwa Nasi akishare kuhusiana na mafanikio ambapo unaweza kuangalia uwanja jinsi ulivyokuwa. Mashabiki hawakuwepo kabisa, lakini baadaye wakaonekana kuwepo.
Wanamvizia mwenyekiti pale.
Nani sasa huyo mwenyekiti naye kayakubali, amebatizwa naye
Mwenyekiti yule wa kamati ya vijana kabatizwa na koti ile wakalichukua wakavaa wao.
koti lake.
Lile pale unaona atavaa alimsengi hapo. Huyo alimsengi analichukua, umeona? Kavaa mpaka kwenda kupokea kombe, unaona?
Anasema ngoja na mimi.
Ukumbusho wangu.
Kwa kweli ni kitu kizuri na cha kuvutia sana.
Kweli furaha.
Ni kikosi ambacho kitakuwa na kumbukumbu. Ndio hili koti.
Unaona kalivaa. Umeona hilo hapo koti la mwenyekiti. Sasa tukurudishie.
Mwenyekiti akulidai.
Kulingana kaambia hilo size yako.
Furahi sio la kifaa.
Kweli ni furaha sana.
Kwa hiyo kama mwenyekiti alikuwa kasahau dola pale, ameshasahau tena kwamba bwana size yenu.
Naona alizitoa, hawezi kuacha dola mule.
Naam, bila shaka basi tumeweza kuona na kusikia kile ambacho kinajitokeza katika shamra shamra za kupokea zawadi, na unaweza ukaona jinsi hali ilivyokuwa. Vijana wa miaka 20 wanakuja kupewa zawadi na vijana wenzao wenye chini ya miaka 20, ni jambo la kuvutia kweli kweli. Nikushukuru sana Zuberi Katwila kwa uwepo wako hapa.
Asante, nashukuru, nashukuru sana.
Nasema kwamba usisite kila wakati utakapokuwa hapa, basi wewe unakuja siku nyingine atakuja kuchambua basi.
Hakuna shida.
Hamna vibaya ukichambua kocha mwenzako.
Hakuna shida. Kumchambua kocha mwenzangu siwezi.
Kwamba matokeo si unachambua mchezo wenyewe.
Kuelezea naweza, lakini kumchambua kocha mwenzako lakini unajua falsafa yetu ya walimu au stani ya walimu, kumchambua mwalimu mwenzako kati unaona na kufanya kazi ile ile na kuwa sio nzuri.
Kwamba hapa angenipigia mbinu hii, hapa angenipigia hii. Kesho itarudi kwako.
Au labda mimi niamue kabisa nisiwe mwalimu, niwe mchambuzi, na kitu nitakachokieleza kitakuwa nzuri kwake, hata yeye mwenyewe hawezi kunifikiria vibaya. Lakini bado niko kwenye ualimu, afu nianze kuchambua mwalimu mwenzangu hapa kakosea hivi, kakosea hivi, anaweza kapokea mapokeo mengine.
Kwa hiyo haya wachambuzi waga mnayasikia wakati mwingine. Namna
Nasikia na mimi siwezi kukasirika. Mchambuzi nikishamwona mchambuzi anaongea, mimi siwezi kukasirika, najua ndo kazi yake ya uchambuzi. Lakini kama angekuwa mwalimu alafu ananichambua, siku naye atakuwa mwalimu, atakuja kwenye timu yake alafu na bwana huyu siku zile uliniambia hivi. Unaona hata Galnevo alikuwa alienda wapi kule? Akafeli kwa sababu hiyo.
Alienda Hispania kule.
Alikuwa anachambua akapewa timu kule, baadaye akaja afanye vile alivyokuwa anachambua. Sasa lazima tuwaheshimu wachambuzi, mheshimu kama mchambuzi na mwalimu mheshimu kama mwalimu. Hata kama mimi mtaniita siku ya kuchambua, siwezi kumkosoa mwalimu mwenzangu. Nitakuwa naendelea
Nani waga anakugonga sana? Ukikaa hapo ukaanza kuona labda kuna jamaa hapa nani waga anakugonga sana wakati?
Hakuna, hakuna.
Hakuna. Kuku mweusi.
Kimbizwi gizani.
Shukrani sana Zuberi.
Asante, nashukuru sana.
Naam, Zuberi Katwila huyo akimalizia kipindi cha Wednesday Night kwa namna hiyo. Na mimi nafunga kipindi hiki tukijikumbushia tu shamra shamra zile ambazo zilitokea katika michuano ya Under 20 kule nchini Uganda, na tunamalizia kipindi huku kipata vile vigoma ambavyo vilimfanya Zuberi Katwila atoe buku 10 kumpa mtu kutokana na kuchezeshwa kigoma ambacho hajakicheza muda mrefu.
Sawa sawa.
Tutaonana wiki ijayo. Nikushukuru tena Zuberi.
Asante sana, nashukuru sana.
Asante sana kwa kuwepo kwako ndani.
Hamna shida bwana, tuko pamoja.